Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu watazamaji, katika vipindi vyetu vya tafsir, tukikumbuka kipindi kilichopita tumemalizia aya 8 na leo taendelea aya 9, lakini bado turejee hii aya 8 katika maelezo. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha fabisal masir. Hii kama tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakataza Mayahudi wasipite kwa Waislamu wakinong'ona nong'ona hali ya kuwatazama. Wakarudia lile lile na wakienda kwa Mtume wanamwamkia kiamkizi ambacho hakufardhisha Allah aamkiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamwambia sam alaik, sam alaik, ile lamu wanaitoa, imepokewa hivyo. Na kikiyahudi sam alaik, yani mauti yako juu yako, ni kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakija wanaambia ya Muhammad sam alaik, na Mtume anawaambia wa alaikum. Hawaambii wa alaikumus salam, wa alaikum. Na salamu iliyokuwa hukuijua maana yake rejesha hivyo hivyo alivyosema, ndio maana yake. Siku moja Aisha yuko ndani akawasikia sam alaika ya Muhammad, akaambia wa alaikum. Aisha alikamchoma kidogo, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hukusikia walivyokuamkia? Akaambia, na wewe hukusikia nilivyowajibu? Wamekwambia sama alaika, mauti yako juu yako, na wewe umeambia wa alaikum, na nyinyi mauti juu yenu vile vile. Lakini Aisha hakustahimili, aliwaambia wa alaikum sam wal la'na. Hadithi imepakiwa hivyo, wa alaikum sam wal la'na, na mauti yatakuwa juu yenu na laana ya Allah iko juu yenu. Ndio ikateremka hii, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, huoni Muhammad wale waliokatazwa kunong'ona, thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wakarejeza lile lile walilokatazwa la kwamba akipita kwa Waislamu wasinong'one. Wayatanajauna bilithmi waludwan, na wananong'ona mambo ya madhambi na uadui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, wa maasiyati rasul, na kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha jauka, na wakati wanapokujia Muhammad, hayyauka, wanakuamkia, wanakuambia samma alaik, mauti yako kwako. Yani hii ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwombea kwamba aondoke upesi hapa ulimwenguni. Na yeye alikuwa akiwajibu alaikum sam, yani sio salam. Sisi imekuja amri ya ayyuhalladhina amanu idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha. Salam za Waislamu ni tatu, ukamilifu ni tatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizi ndo ukamilifu wa salamu. Na wewe unaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndo idha huyitum bitahiyatin, mnapoamkiwa katika maamkizi, fahayyu biahsana minha au rudduha, nyinyi amkieni yalokuwa maamkizi mazuri kwa ukamilifu, au rejesheni maamkizi. Ukiambiwa assalamu alaik wa alaika assalam wa rahmatullah, assalamu alaika wa rahmatullah wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Atakapomaliza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na unasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo, lakini wao walikuwa wakiamkia sam alaika, ndio ikateremka alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, wao ni wale waliokatazwa kunong'ona. Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wakarejeza lile lile walilokatazwa. Wayatanajauna bilithmi, na wananong'ona mambo ya madhambi, waludwan, na uadui wa maasiyati rasul, na kumwasi Mtume. Wa idha jauka, na wakati wanapokujia hao Mayahudi hao, Hayyauka, wanakuamkia kwa kiamkizi ambacho bima lam yuhayyika bihi Allah, hajakuamkia Mwenyezi Mungu wala hajaamrisha uamkiwe kiamkio hicho Mwenyezi Mungu. Tena wanajua wanachokifanya hivyo, kwa sababu wayakuluna fi anfusihim, ndani ya nafsi zao wanajiuliza, laula yuadhibuna Allahu bima naqul, laula bima hal la yuadhibuna Allahu bima naqul, mbona hatuadhibu Mwenyezi Mungu kwa tunamtukana kila siku huyu na bado haijatoka ladha adhabu yoyote, laana yoyote kwetu. Mwenyezi Mungu akawaambia hasbuhum jahannam, utawatosha moto wa jahannam, yaslaunaha, watakaoingia, fabisal masir, na mabaya marejeo katika moto wa jahannam. Sasa tukatakiwa sisi katika mazungumzo yetu, minong'ono yetu, hatujakatazwa kunong'ona, mengine siri, mvute mwenzio nong'one, lakini kwa sharti hii alosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tanajaitum, wakati mnaponong'ona au napozungumza mambo ya siri, fala tatanajau bilithmi wal udwan, musinong'one mambo ya madhambi au maneno ya madhambi na uadui, wa maasiyati rasul, na mkanong'ona katika kumwasi mtume. Watanajau bilbirri wattaqwa, na nong'oneni au zungumzeni maneno ya uchamungu na wema. Albirri, wema, maneno mazuri, wattaqwa, na uchamungu, wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu, alladhi ilaihi tuhsharun, ambaye kwake yeye mtakusanywa nyote. Iogopeni siku hiyo mtakaokusanywa. Innama najwa, hakika minong'ono nong'ono hii, kuvutana pembeni mkanong'ona, aghlabu inakuwa ni ya madhambi. Innama najwa mina shaitan, hakika minong'ono nong'ono ni kutokana na shaitan. Liyahzuna alladhina amanu, ili kuwahuzunisha tu wale Waislamu. Mnapita mnanong'ona, mnawatizama, mnanong'ona, eti waingie shaka shaka. Walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, na wala hawatodhurika na chochote ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wa ala Allahi, na juu ya Mwenyezi Mungu, falyatawakkal, na wategemee almu'minun, wale Waislamu na wategemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qila lakum tafassahu fil majalis, wakati mnapoambiwa ekeni nafasi katika vikao. Na hii hasa ilikuwa ni vikao vya halaka nabii sallallahu alaihi wasallam, katika mzunguko wa ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kwa masahaba. Sasa basi akija sahaba akisema sogea kidogo, kwa kweli alikuwa mwenziwe anahamaki kidogo, huyo atakuja jieka hapa hapa, huyo huyo. Ikaja hii, mkiambiwa ekeni nafasi katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ekeni nafasi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlaamini, idha qila lakum, wakati mnapoambiwa tafassahu fil majalis, ekeni nafasi katika vikao, hasa vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fafsahu, ekeni nafasi. Yafsahillahu lakum, atakuwekeni nafasi Mwenyezi Mungu, hapo mtaweza kukaa nyote. Au tafsiri nyingine, yafsahillahu lakum, kama hapo ulimwenguni utajibana katika halaka ya nabii, atakuwekeni nafasi Mwenyezi Mungu kesho peponi, mtakuwa na nafasi kabisa ya peponi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlaamini, idha qila lakum tafassahu fil majalis, wakati mnapoambiwa ekeni nafasi katika vikao, fafsahu, basi ekeni nafasi. Yafsahillahu lakum, atakuwekeni nafasi hapo, au atakuwekeni na nyinyi mtaweza kukaa muweze kusikiliza nini anayokuambieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au ala al-umum, mkiambiwa ekeni nafasi katika sehemu, basi ekeni, kama ipo nafasi mtaweza kukaa hapo. Wa idha qila lakum, na wakati mnapoambiwa nshuzu, ondokeni, hasa katika vita, twendeni katika vita, fanshuzu, basi ondokeni mwende katika kusimamisha dini ya Kiislamu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, atanyanyua vyeo Mwenyezi Mungu wale walomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwenu. Yarfa'illahu, atanyanyua Mwenyezi Mungu alladhina, wale ambao amanu minkum, atawanyanyua wale ambao walioamini miongoni mwenu. Walladhina utul ilma, na wale waliopewa ilmu darajat, atawapa vyeo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa mnayoyafanya ana khabar nayo, anayajua. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, idha najaytumur rasula, wakati mnapokwenda kumnongoneza au kuzungumza na mtume, ukawa unataka kumwambia mtume, faqaddimu, basi tangulizeni, baina yaday najwakum, kwenye mazungumzo yenu na mtume, sadaqa, tangulizeni sadaqa. Na hapa imeteremka hii ili kuweka nidhamu namna gani uende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ilikuwa kila mtu, si vibaya kwenda kumuuliza mtume, lakini tena zogo lilikuwa jingi. Mtu kijisuala kidogo anataka ende akaulize kwa mtume, hapa hapa huyu na huyu anakwenda, ikawa anakwenda bila utaratibu. Allah akaona aweke utaratibu. Ulipowekwa utaratibu huu, wengi walizuia, kwa sababu kama unataka kwenda kumzungumza mtume, kwanza tafuta maskini utoe sadaka. Ukenda unaulizwa kushatoa sadaka. Hii ilikuja kwa muda mfupi sana, takriban siku moja tu au siku mbili. Kiasi Allah alikuwa anataka kuweka nidhamu, wakati gani uende ukazungumze na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa zogo, kila mmoja anakwenda kumtazama mtume, kila mmoja anakwenda kunongoneza mtume, kila mmoja akasema hawa wengine hawana shida kubwa. Yule atakuwa na shida hasa kuzungumza na mtume, kwanza atoe sadaka, tafuta maskini mpe sadaka, alafu tena nenda kazungumze na mtume. Na wakati huo masahaba alikuwa si waongo, maana hivi sasa unaweza kuweka kipengele hichi mathalan, basi akasema nishatoa wala hajatoa, ni uongo. Lakini hawa walikuwa wa kweli. Baada ya kuambiwa idha najaytumur rasula, wakati mnataka kuzungumza na mtume au kunong'ona na mtume, faqaddimu, kwanza tangulizeni, baina yaday najwakum, kwenye mazungumzo yenu, kabla hamjazungumza na mtume, sadaqa, kwanza mtafute maskini utoe sadaka, sio zaka, pesa kidogo tu, hali ndogo, toa sadaka. Unakwenda unaambia, je, kushatoa sadaka? Nishatoa na sadaka. Nenda akazungumza na mtume. Na Abu Bakar na Umar hawa walikuwa wa mwanzo baada ya kuteremka aya hii, mpaka wao iliwagusa. Sio kwamba Abu Bakar hayumo, Umar hayumo, Uthman hayumo, wao ndo wa mwanzo walioitekeleza aya hii. Baada ya kuteremka tu wakenda wakatoa sadaka, wakenda wakazungumza na mtume sallallahu alaihi wasallam. Omar hivyo hivyo, baada ya kuteremka aya hii, kenda akatoa sadaka, kenda akazungumza na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine mabakhili wakajizuia. Kama unataka kuzungumza na mtume, mtafute maskini kwanza ukampe sadaka, ndio tiketi ya kuingia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka walikuwa waaminifu, walikuwa wakiambiwa wanafata. Abu Bakar kafata, Umar kafata, na Tumai na Uthman pia kafata, ndio akaenda wakazungumza na mtume, kwa sababu wakati wote walikuwa wako pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengi walijizuia kwa sababu kulikuwa na kizuizi cha ubakhili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha najaytumur rasul, wakati mnapotaka kuzungumza na mtume, faqaddimu, kwanza tangulizeni. Kama ndio kukata tiketi yako ya kwenda kwa mtume ukenda ukazungumza naye, faqaddimu, tangulizeni, baina yadai, kwenye mikono yenu, najwakum, yani manongono yenu, sadaqa, kwanza tangulizeni sadaka. Mtafute maskini umpe sadaka, ndio umepata ruhusa kwenda kuzungumza na mtume. Dhalika khairul lakum, kwanza umeshapata thawabu ya kumsaidia yule maskini, hiyo kwenu ni bora. Wa atharu, na kujisafisha katika makosa mlokuwa nayo. Walipojizuia, Allah akajua kwamba wengine hawana kutoa sadaka na wana shida na Mtume, ndo akaendeleza, fa in lam tajidu, basi kama hamtopata sadaka, basi fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehma kwa yule aliyokuwa hana, pia anaweza akenda akazungumza na Mtume. Wengi wakajizuia. Ikaendelea kusema hii, aashfaqtum, hivyo mmeona uzito, antuqaddimu, kutanguliza, baina yaday najwakum sadaqat, kwenye mazungumzo yenu na Mtume mmeona uzito kutanguliza sadaka. Wengine mnazo na mna shida ya Mtume, lakini kwa vile toweni cha kuzungumza na Mtume mmejizuia, hamtaki kwenda. Fa in lam tafalu, kama hamtaki kufanya, basi pia naye Allah wataba Allahu alaikum, ameshakusameheni. Haya, mnaweza na nyinyi. Lakini ikawa tayari utaratibu umeshakaa sawa, namna gani lile vurugu la kwenda kila mmoja atakazungumza na Mtume basi ilikuwa limepungua, ukawekwa utaratibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Aashfaqtum, hivyo mnaona uzito, ndo aashfaqtum, hivyo mnaona uzito, mnaona ugumu, antukaddimu, kutanguliza nyinyi, baina yaday najwakum, kwenye mazungumzo yenu na Mtume, sadaqat, mnaona ugumu kuenda kutanguliza sadaka. Fa idh lam tafalu, hapa ya mwanzo fa idh lam tafalu, ya kwanza fa in, ya kwanza fa in lam tajidu, kama hamtopata. Wale wengine walikuwa maskini kweli hawapati, wakaambiwa Mwenyezi Mungu fa inna Allah ghafurur rahim. Lakini hapa fa idh lam tafalu, kama hamtafanya, wengine uwezo mnao, mmejizuia kwa ubakhili, basi na nyie pia hasa nendeni, wataba Allahu alaikum, ameshakusameheni Mwenyezi Mungu juu yenu. Fa aqimu salata, endelezeni kusimamisha sala, wa atu zakata, na toeni zakka, wa atiu Allah wa rasulahu, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu ana habari kwa yote mlokuwa mnayafanya. Alam tara, huoni Muhammad, kwa maana ona wewe Muhammad, hujui, kwa maana jua wewe Muhammad, ila alladhina, kwa wale ambao tawallau qauman ghadiba Allahu alaihim, wamewafanya marafiki watu ambao amewaghadhibikia Mwenyezi Mungu juu yao. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari ya wale wanafiki. Wanafiki walikuwa wana nyuso mbili, wana nyuso ya Waislamu, wana nyuso ya Mayahudi kule makafiri, wako kati na kati, kwamba ukiwaona utawaona kama ni Waislamu, lakini kumbe wana agenda za siri kwa Mayahudi, wana agenda za siri kwa makafiri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahadharishwa nao. Ndani ya surati Tauba wametajwa hawa, ndani ya suratu Almunafiquna pia wametajwa, na baadhi ya sura nyingine, hata suratul Baqara, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim yamahun. Ndo hawa wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakikutana na wale walioamini husema na sisi tumeamini. Wa idha khalau, wakiwa peke yao, khalau ni kuwa peke yao. Baitul khala ni ile nyumba unaoingia ukiwa peke yako kwa kutekeleza haja zako, ni msalani tunasema hiyo. Au baitul miyah ni nyumba iliyokuwa ina maji mengi, lazima iwe na maji ndio uende. Au baitul hammam ni nyumba ya kujisafisha, ina majina mengi ikiwamo baitul khala, kwa sababu khalau ni kuwa peke yao. Ndio wa idha khalau ila shayatinihim, wakiwa peke yao na mashetani wenzi wao, qalu inna ma'akum, husema sisi tuko pamoja nanyi, innama nahnu mustaziun, hakika si jengine lilotupeleka kule ila ni kufanya shere tu. Allah akawajibu, Allahu yastaziu bihim wa yamudduhum fi tughyanihim yamahun.
Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sherehe zao na anawapururia tu, kwa maana anawaacha tu waingie katika ubatili wao na wazame katika hilo la ulokuwa la batili. Kwa hivyo hawa amewataja Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wawe hadhar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume awe na hadhar nao. Ndio katika surati Almunafiqun, idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. E Mtume, wakikujia wale ambao ni wanafiki, basi usema sisi tunashuhudia kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe ni mtume wake. Idha jaaka almunafiqun, wakati wanapokujia wewe wanafiki, qalu nashhadu innaka la rasulullah. Tutaikuta hiyo katika surati Almunafiqun. Basi sisi tunashuhudia kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, anajua Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo. Sasa hapa wanatajwa wao walikuwa wakijiegemeza kwa Mayahudi sana, halafu wanakwenda kwa Waislamu sana, wako kati na kati, wanachukua habari za huku wanapeleka kwa huku. Allah akafichua habari zao. Alam tara, hujui wewe Muhammad, kwa maana huoni, ona, kwa maana jua. Ila alladhina, kuwaona wale ambao tawallau, wamewafanya marafiki, qauman, watu, ghadhiba Allahu alaihim, amewaghadhibikia Mwenyezi Mungu. Ndo anasema ghairil maghdubi alaihim waladhdallin katika suratu Alhamdu tunaposali. Usitujalie, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni dini lislam. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha juu yao. Ghairil maghdubi alaihim, isiwe wale walioghadhibikiwa juu yao, bimaana almayahudi, wala dhalin, wala wale waliokuwa wamepotea, bimaana nasara, wale manasara wamepotea na mayahudi wameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Na aya ziko tele kwa nini wameghadhibikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi wameghadhibikiwa kwa mengi, kwa sababu wao walikatazwa wasende wakavua siku ya Jumamosi. Hilo pia lilikuwa miongoni mwa ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya Mayahudi. Waliambiwa wasiende wakavua Jumamosi, iwe siku yao ya mapumziko na ya ibada, lakini wakaasi amri hiyo, wakenda wakavua, kwa maana wakaweka mitego yao siku ya Ijumaa, wakenda wakavua Jumamosi. Mwenyezi Mungu akawaambia kunu qiradatan khasiin, ni ghadhab za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, hakika mmejua wale walokuwa siku ya Jumamosi wamechupa mipaka. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum, katika Mayahudi wanaambiwa hakika mnawajua wale ambao wamechupa mipaka miongoni mwenu, fi sabti, katika siku ya Jumamosi. Faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, tukaambia kuweni makima alofukuzwa katika rehma, wakaghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi tunajikinga na watu hawa kwa kusema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha juu yao, ghairil maghdubi alaihim, isiwe njia ya wale waliokuwa wameghadhibikiwa juu yao, Mayahudi, wala dhalin wala manasara. Sasa hapa anaulizwa Mtume kwa kupewa habari kwao, habari zao. Alam tara, huoni Muhammad, ila alladhina, kuwaona wale ambao tawallau, wamewafanya marafiki, qauman, watu, ghadhiba Allahu alaihim, alwaghadhibikia Mwenyezi Mungu, bimaana alyahuda. Ma hum minkum, hao wanafiki hawakuwa pamoja nanyi kiitikadi, itikadi hamko pamoja nao, wala minhum, wala hawakuwa na pamoja nao kimaumbile na tabia zao, walikuwapo huku na huku. Itikadi wanakuja tu kwenye Uislamu, lakini itikadi zao za Kiyahudi, ila wao hawakuwa pamoja nao kiumbile pamoja na mjumuiko wao, jamii yao. Lakini wakiambiwa mbona jamani nyie mnakwenda kwenda kule, wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun, na wanaapa uongo hali ya kuwa wanajua kuwa wanaapa uongo. Wakiambiwa mbona mko kule, asema innama nahnu mustaziun, sisi tunafanya stizai tu. Allahu yastazi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa stizai zao na anawachia tu wazame katika batili yao, na adhabu itawakuta hapa. A'adda Allahu lahum adhaban shadida, amewaandalia watu kama hao waliokuwa na nyuso mbili, nyuso ya Waislamu na nyuso ya makafiri au Mayahudi. Hawa amewaandalia adhabu kubwa tena iliyokuwa kali. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika ni mabaya waliokuwa wakiyafanya. Mabaya waliokuwa wakiyafanya nini? Kukaa pamoja na Waislamu wakajifanya wao ni Waislamu, lakini kumbe kuna agenda za siri. Wakakaa pamoja na waliokuwa Mayahudi wakawapa habari za Waislamu. Hivi akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tara, huoni Muhammad, ila alladhina, kuwaona wale ambao kwa maana huwajui wewe. Alam tara ay alam ta'lam, alam kwa maana hujui, kwa maana jua, alistifham litakrir, hujui wewe kwa maana jua. Ila alladhina, kuwaona wale ambao tawallau qauman ghadhiba Allahu alaihim, wamewafanya marafiki watu ambao Allah amewafanya ghadhab juu yao. Ma hum minkum, hao hawakuwa pamoja nanyi kiitikadi ya Kiislamu, wala minhum, wala hawakuwa pamoja nao kimujtamaa, kijamii. Muda mwingi wanautumia kwenu, lakini agenda za siri wanazipeleka kule. Wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun, na wanaapa uongo tu hali ya kuwa wanajua. Aadda Allahu, amewaandalia Mwenyezi Mungu, lahum, kwa wao, adhaban shadida, amewaandalia adhabu iliyokuwa kali. Innahum, hakika yao wao, saa ma kanu ya'malun, ni mabaya waliokuwa wakiyatenda wao. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wamefanya viapo vyao ni kizuizi cha kupitishiwa hukumu ya Allah, kwa sababu ukijulikana kama wewe utakuwa kama murtad, na murtadi anapigwa hadi ya tad, anapigwa hadi ya kurtadi. Sasa huwapo, wallahi tuko pamoja na sisi, lakini dhahiri tu hii wanasema kwa midomo yao yalokuwa hayamo ndani ya nyoyo zao. Ittakhadhu aymanahum, wamefanya viapo vyao vya kuwaapia Waislamu ili wawaamini. Junnatun, junnatan, wamefanya kwamba ni kiziwizi au ngao ya kuto kupitishiwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Fasaddu an sabilillah, wakapata njia ya kuzuilia katika njia ya Mwenyezi Mungu watu wasifate. Falahum adhabun muhinun, hao watapata adhabu iliyokuwa kubwa. Falahum adhabun muhinun, hao watakuwa na adhabu yenye udhalilifu. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wamefanya viapo vyao kwamba ni ngao kwao. Fasaddu an sabilillah, wakazuia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Falahum adhabun muhinun, watakuwa na adhabu yenye kunyongesha, au dha ihana, yenye unyonge kabisa. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum, haitowafaa kwao mali zao wala hazitowafaa kwao watoto wao. Minallahi shay'an, mbele ya Mwenyezi Mungu hatufaidika na chochote, kwa maana kesho akhira. Ulaika ashabun nar, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, humo motoni watakaa katika moto milele. Kwa sababu gani? Walikuwa wakificha Waislamu, wakionyesha imani hali ya kuwa sio imani. Allah tumuombe asitujalie tukawamo katika watu kama hao, kuwa tuna nyuso mbili, tuko huku na huku.
Inshallah tufatane pamoja kwa kuimaliza sura yetu Al-Mujadila kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.